Naam, so dakta mpenzi mtazamaji, hii leo tumepiga ziara hadi maeneo mbali kidogo yanafahamika kama Kilimangodo katika kaunti ya Kwale, eneo bunge la Lungalunga kama itakuwa sijakosea, na niko na mzee ambaye nitakuwa nasemezana naye mawili matatu. Karibu ndani ya Talanta Mwanza Media, naomba uanze kujitambulisha majina yako, alafu tueleze ni shughuli gani ambayo inaendelea hapa.
Okay, sawa. Majina yangu kama nilivyoeleza, kwanza ni Benjamin Buo Sungula, hilo ndio jina lililo katika ID yangu.
Yes.
Na shughuli hii ya leo ni shughuli ambapo imefikia kwamba nione kwamba mimi ninafunga ndoa, na ndoa ina masharti yake.
Okay. Naam.
Masharti ni kwamba mke wa ndoa ni mrithi, is my next kin, yeye ndio mrithi wangu.
Okay. Naona umefunga ndoa ukiwa mzee na ni jambo ambalo si la kawaida.
Nimefunga ndoa nikiwa mzee, na ni kwamba nimekuwa nafanya ustadi, je, huyu takuwa ile ya divorce ama nini?
Naam.
Lakini sasa tumefika kiwango hata mtoto wetu wa mwisho ana zaidi ya miaka 20.
Yes. Naam.
Kaona kwamba tulichobakia sasa
Mmekaa muda gani kabla ya kufikia kufanya hii harusi ambayo mmeifanya leo?
kwa sababu kutoka mwaka wa 76 ndio nilipomwoa, kutoka 76 mpaka kwenye 2025 ni miaka mingi.
Okay. Mmeketi miaka mingi sana katika kwa pamoja, na sasa hivi mwisho kabisa tuweze tu kutuelezea, sasa hivi vijana wengi wanaoana alafu ndoa hazidumu, pengine changamoto ni nini ungependa kuwashauri?
Asante. Kwanza wanaoana na changamoto zao ni kwamba wanaachana kwa kutoaminiana. Bwana hajiamini na bibi hajiamini.
Naam.
Hiyo ndio key ya watu kuachana. Wewe umemwoa leo, kesho umeona mwingine, huyo mtaki umemwacha na anatafuta wengine, mambo ya barubaru. Na hiyo ndio changamoto iliyofanya ndoa nyingi zimevunjika kwa vijana. Sasa hii ni sehemu moja ambayo nawaelimisha watoto wangu kwamba wakioana wawatazame muda gani wamevumiliana, wakifunga ndoa wawe hawana papara nyingine, ni kutazama maisha watakavyongojea kifo chao.
Mwisho kabisa, siri ni nini katika ndoa? Siri ni nini?
Siri ya ndoa ni kuaminiana
Yes. Naam.
na kuhakikisha kwamba kile cha bibi ni chako na chako ni cha bibi.
Okay.
Hapo sasa utakuwa ndio uaminifu ambao umempa urithi kimapema, naye anakupa urithi kimapema.
Okay.